Tawi la utawala makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, Brigedia Jenerali Hassan Mabena amezishukuru taasisi zinazofanya kazi katika mradi wa nyumba 73 unaotekelezwa na shirika la uzalishaji mali la SUMAJKT kwa jinsi wanavyotoa ushirikiano katika ujenzi huo. Amesema hayo alipotembelea na kuona maendeleo ya ujenzi huo ambao ni mahususi kwa wahanga wa maporomoko ya udongo yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023 wilayani Hanang'.
Niweze kushukuru sana mkoa wa Manyara pamoja na halmashauri ya Hanang' kwa kuweza kushiriki na kuweza kutoa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakamilika. Lakini pia niweze kuwashukuru na wenzetu wa magereza ambao kimsingi na wenyewe wapo karibu kabisa na eneo ambapo ujenzi unafanyika kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa kikosi kazi kilichoko hapa, ikiwa ni pamoja na kutoa eneo la malazi, lakini pia na kuweza kutoa msaada wote pale ambapo unahitajika. Tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana. Kwa hiyo ni shukuru na taasisi nyingine za kisekta, kwa maana wenzetu wa TANESCO, wenzetu wa maji. Kwa kweli maji hapa yanapatikana vizuri, umeme upo, na tunashukuru kwamba kwa siku za hivi karibuni kumekuwa hakuna shida ya kukatika kwa umeme, na ndio maana unaona zoezi la ufuatiliaji matofali pamoja na utengenezaji wa madirisha na milango limekamilika kwa wakati uliokuwa umepangwa.
Kwa upande wake, kamanda wa operation wa mradi huo Kanali Sadiki Mihayo amesema ujenzi wa nyumba unaoendelea Hanang' umefuata maelekezo yote ya kitaalamu na umezingatia hitajio la wahanga hao.
Kimsingi tu sisi kama wajenzi, ujenzi tunaendelea kufanya vizuri, kufuata vipimo na viwango vyote vinavyokubalika. Hadi sasa kama alivyoeleza afande, spidi yetu ya ujenzi inakwenda vizuri, na niwatoe wasiwasi tu wa Tanzania watakaohamia kwenye nyumba hizi. Nyumba hii ina ukubwa wa vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo na bafu pamoja na jiko kwa upande wa nje. Lakini nyumba hii imejengwa katika eneo la ukubwa wa square mita 800 ambayo linatoa nafasi kwa mwananchi huyu atakayehamia kuweza kuendeleza eneo lake kulingana na yeye mwenyewe anavyotaka. Nitoe rai tu kwa Watanzania wenzetu wawe na subira, muda si mrefu nyumba zao zinakwenda kukamilika, na sisi kama wajenzi tunawaahidi kuwajengea nyumba nzuri, imara na zilizo kwenye kiwango kizuri.
Naye kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa Musa Ruge anayefanya mafunzo kwa vitendo katika mradi huo anasema Jeshi la Kujenga Taifa limemuongezea uzoefu katika ujuzi wake.
Vingi nikiwa katika Jeshi la Kujenga Taifa ambao vimeniongezea vitu vingi katika utendaji wangu wa kazi, ukiacha nadharia na vitendo nilivyojifunza chuoni. Maana nimejifunza vingi kule, lakini unapokuja site kuna changamoto zake, changamoto za site ambazo zinakufanya kuongeza elimu zaidi katika uhandisi majengo, ambapo nimejifunza ujengaji wa misingi ya mawe pamoja na namna ya kuandaa mazingira kwenye ardhi tofauti tofauti, hasa katika ardhi ya huku ambao udongo wake una asili ya mfinyanzi.
Ujenzi wa nyumba za wahanga wa maporomoko ya matope wilayani Hanang' ni mpango wa serikali katika kusaidia wananchi wake waliopata maafa na kupoteza nyumba zao yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023 mkoani Manyara. Sergeant Alex Malima, JKT Media, Hanang'.